Hello, habari. Leo nakwenda kupika kuku wa kukaanga na tambi. Mahitaji yetu ni haya hapa. Tutakuwa na njegele ambazo tayari nimekwisha kuzipika. Tutakuwa na limao, karoti, curry powder, vitunguu, hoho. Hii ni bizari ya manjano, tangawizi ya unga, kitunguu saumu cha unga, peppercorn au pilipili manga, hiyo ni paprika, na huyu ni kuku nusu, na tutakuwa na pakti moja ya tambi. Basi kuanzia hapo tutaanza kumkatakata kuku wetu vipande vipande ili tuweze kumwandaa. Tutamkatakata namna hiyo, na kisha tutaanza kumweka viungo ili kuweza kumarinate. Kuku wetu tumeshamkatakata tayari namna hiyo, namuweka kwenye sufuria, kisha naanza kuweka viungo vyote vile nilivyoviandaa, peppercorn pamoja na tangawizi ya unga, vitunguu saumu vya unga, chumvi, paprika hiyo, na kisha nitamchanganya ili kwamba ile nyama iweze kuingia viungo vizuri, na kisha tutamfunika, tumweke kwa muda wa nusu saa, viungo vipate kuingia kidogo ndani ya nyama, lakini pia nimekamulia na limao lile. Tayari tunachanganya namna hiyo. Baada ya hapo tutafunika, akawa anasubiri viungo viingie ndani, tutakuwa tukiandaa kitu kingine. Basi kama hivyo nakuwa tayari, nafunika pembeni. Baada ya hapo nachemsha maji katika sufuria na kisha naweka tambi. Inabidi tuzichemshe tambi zetu kwanza, ziive pembeni kwanza. Kwa hivyo maji yakishachemka unaweka tambi kama hivyo nilivyofanya mimi, na kisha tutafunika iendelee kuchemka mpaka pale tutakapoona tambi zetu zimelegea kama hivyo. Ninapenda kufanya hivyo maana upishi unakuwa rahisi. Basi kama hapo ninafunua niangalie tambi zetu tayari mpaka hapo zinaonekana zimeanza kulegea vizuri. Nitafunika kidogo dakika 2 na kisha nitafunua tena. Baada ya hapo nitaweka tambi pembeni, nitaweka mafuta, kikaango cha mafuta jikoni, na tutaanza kukaanga wale kuku wetu ambao tulikuwa tumewa marinate. Tutawakaanga mpaka kidogo wapate brown color. Tutakaanga kwa moto tu wa kiasi. Baada ya hapo tutaendelea na hatua nyingine. Naona kuku wetu tayari wameshapata rangi yake nzuri ile niliyokuwa naitaka ya brown. Baada ya hapo utawatoa. Ukishawatoa unaweka kwenye sahani ama chombo chochote unachotaka. Baada ya hapo utainjika sufuria tena jikoni, unaweka mafuta kidogo, tunaanza kukaanga vitunguu. Vitunguu vyetu tumevikaanga kwa muda kidogo, unaona vimeshaanza na kupata brown. Ukishapata brown unaongeza karoti na viungo vingine na hoho kama vile nilivyofanya hapo. Unachanganya kidogo kwa muda dakika 2, viungo kidogo vipate kulegea na vyenyewe. Tutakaanga kwa muda kidogo kwa dakika 2 tu. Mchanganyiko wetu unakuwa unaiva vizuri namna hiyo. Baada ya kuiva vizuri namna hiyo, basi tutakwenda kuongeza njegele. Tunaongeza njegele zile ambazo tayari nilikuwa nimeshazichemsha, na zenyewe pia tunazikaanga katika viungo kama hivyo, na zenyewe zinakuwa zinaleta taste nzuri ya chakula. Tutazikaanga na zenyewe dakika 2.
Kama hivyo. Na kisha baada ya hapo, baada ya kukaanga hivyo dakika 2 mpaka tukaona kabisa zimeanza kukaangika vizuri na zenyewe zimechukua viungo, basi nitakwenda kuongeza nyanya. Ni vizuri unapokuwa unapika unakuwa unafunika ili kwamba chakula kiwe rahisi katika kuiva kwake. Baada ya hapo unafunua, unaona hapa zinakuwa ziko tayari vizuri. Hapo sasa tunaongeza nyanya. Hizi nyanya nilikuwa nimezisaga, mimi nimesaga kwa blender, lakini wewe kama hautopenda kusaga kwa blender unaweza ukasaga na kile kikwangulia cha carrot. Yote sawa tu, lakini ni vizuri ziwe zimesagika. Baada ya kuweka nyanya, ninaweka na viungo vingine ambavyo unapenda. Mimi nimeweka tu curry powder na vitunguu saumu. Tena wewe unaweza kitu chochote unachopendelea. Baada ya hapo utafunua, unaona mchanganyiko wetu umeanza kuiva vizuri. Unaona nyanya zinaenda zinaiva vizuri. Baada ya hapo ninaongeza nyama. Ile kuku ambayo tulikuwa tumeikaanga sasa ni wakati mzuri tunaweka na yenyewe ipate kuiva pamoja na viungo. Tutageuza kidogo namna hiyo na kisha tutafunika kidogo. Baada ya hapo tunaongeza tambi. Tunazichanganya vizuri zipate kuchanganyikana na vile viungo na nyama yetu ya kuku, ziive vizuri. Usifanye tambi zikawa kavu sana, inakuwa haipendezi, kwa sababu raha yake upate raha ile mboga kama sosi yake. Mpaka hapo tambi zetu zimekuwa tayari, ninazipakua pembeni sasa kwenye sahani. Zinakuwa zina muonekano huu hapo, ni tamu sana na zinanukia vizuri kwa kweli. Chakula chetu ni kizuri kama hivyo. Basi mimi ninakushukuru kwa kuangalia mpaka mwisho video hii. Ninaomba kama bado huja subscribe, ninaomba subscribe na kisha ubonyeze kengele ile ambayo itatokea mbele ya lile neno subscribe, ili kila nitakapotoa video zingine upate notification ya kwamba kuna video imeingia. Pia usisahau kushare na ndugu zako na marafiki zako ili nao wapate kufaidika na mambo haya. Basi ninashukuru, asante, kwa heri.